Kuja hapa mama. Nani alikuua?
Sijakufa.
Eh?
Kuniua, sijauawa.
Wewe umekufa. Fanya hivi uone kama uko hai. Unasikiaje? Unasikia kama uko? Eh?
Yeah.
Sasa ile inamaanisha kukufa ni kwamba kuna mtu aliua vitu zako zote. Nothing kwako inafaulu.
Kweli.
Ni kweli? Lakini naona unaanza mwanzo mpya kuanzia saa hii.
Amen.
Sema kuanzia saa hii. Naona mwanzo mpya kuanzia sasa.
Sawa.
Kwa hivyo uombe Mungu sana. Una watoto wangapi?
Watatu.
Bwana yako ako?
Hayuko, alikufa kitambo.
Naona alikufa. Be careful. Sawa?
Yes, sawa.
Be careful. Nikiongea hivyo wewe ni mtu mkubwa unajua. Be careful na watu. Maana naona mtu anakuja na anakuletea ugonjwa. Naelewana? Naona unang'ang'ana na madawa. Nimeza dawa asubuhi, nimeza dawa jioni.
Kweli.
Ni kweli? Hizo dawa tunazimaliza nguvu zake leo na unapona.
Amen.
Unapona tu.
Amen.
Kuja hapa mama. Simama hapa. Nyosheni huyo mama mikono hapa. Mama, naona kifo. Kaburi imeshachimbwa tayari. Kaburi imechimbwa na watu wamevaa nguo za mazishi na wanaimba nyimbo za mazishi ya huyo mama. Na hizo saini za kifo ziko kwake. Mama, tumbo yako nasikiaje?
Mwanzo wa hii mwezi nilikuwa mgonjwa kabisa. Lakini nikaenda hospitali nikatibiwa, saa hizi at least niko afadhali.
Yes, because naona tumbo lako kuna kitu kiliwekwa chura. Naona chura inakimbia pande hii na inakimbia pande hii. Na alikuwa ametekwa Disemba tarehe 11 asione Christmas aondoke. Lakini namuona Mungu akisema tustopishe kifo. Nyosheni mikono hapa, semeni kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Ila roho ya kifo tunaistopisha kwa jina la Yesu. Maisha ambayo umeishi ya mateso, umeishi maisha ya upweke sana.
Oi.
Hakuna mtu anakupenda wala anakukaribia maishani mwako. Hiyo ni kweli?
Ni kweli.
Lakini namuona Mungu akisema utazeeka vizuri. Bwana atakupa raha. Bwana atakupa amani. Na kutakuwa na ushindi wa Bwana kwako. Nyosheni mikono, semeni tuondoa kifo tena. Sema tuondoa kifo tena. Hata huyu ni the same. Come here. Hata we naona uko kwa kifo. Nikikuangalia nyuma yako naona sanduku la kaburi. Ha? Naona madawa tangu asubuhi mpaka jioni. Unameza madawa?
Ni kweli.
Lakini Mungu ananiambia hiyo madawa anastopisha today.
Amen.
Nastopisha today. Na utakuwa safe kuanzia leo.
Amen.
Ni sawa sawa?
Amen.
Na utaona ushindi wa Bwana.
Amen.
Ni sawa sawa?
Amen.
Kamau ni nani? Unajua mtu anaitwa Kamau?
Alikuwa bwana ya sister yangu.
Alikuwa bwana ya sister yako. Mmewahi cheza mchezo wa paka na panya?
Hapana.
Amewahi kuchezea?
Ah ah.
Amewahi pita karibu na wewe?
Hapana.
Unajua vile namaanisha?
Eh.
Basi huyu mtu kuna kitu kilitendeka between wewe na yeye. Damu yako inakusumbuanga?
Ah ah.
Because unaona viatu zako ziliibiwa. Na wakati viatu ziliibiwa, miguu yako ikakatwa. That's why ukiamka asubuhi na mapema unasikianga miguu yako, huwezi vaa kiatu ya juu.
Eh, ni kweli.
Lakini Bwana anasema ataregesha maisha yako kama kawaida na utakuwa sawa.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
God bless you. Mama, ninaondoa matatizo kwako na kifo.
Amen.
Hautaiona tena.
Amen.
Kuanzia sasa pokea uzima wa Yesu.
Amen.
Pokea baraka za Bwana. Pokea neema ya Bwana. Pokea ushindi wa Bwana. Naondoa kifo kwako na kuweka uzima. Upendwe kuliko siku zote. Kuja hapa. Omba Mungu sana kwa sababu kule unaenda unaweza kukosa kufika. Naona unaanza safari lakini gari inapinduka. Na ikianguka inaanguka upande wako. Usiende Christmas. Nanielewa?
Eh.
Usiende wapi?
Christmas.
Uko na bwana?
Ah.
Uko na bibi?
Nauliza, uko na bwana?
Ah ah.
Uko na bibi?
Ah.
Uko na watoto?
Ah ah.
Okay. Kwa sababu nauliza kama uko na bibi, siku hizi wanawake wanaoa wanawake. Uliza mwenzako ameolewa na nani? Uliza mwenzako pole pole, ameolewa na nani? Ndio na mtu anajikausha, mimi sina bwana, lakini ako na bibi. So omba sana, lakini naona tumbo lako ina problem.
Eh.
Ile main ni kwamba tumbo lako ina problem na inataka kucause cancer ya tumbo. Because chini ya tumbo yako kuna sometimes unasikia ni kama ngumu. Kwako inaweza kuwa kawaida, lakini mimi naona cancer, naona unaingia operation na unakosa kutoka. Na miaka ngapi?
24.
I mean, si 24. Si 24. Wewe unajua miaka yako?
Mm.
Ulizaliwa mwaka gani?
96.
Yeah?
96.
96.
Mm.
Yeah?
Eh.
Hiyo 96 hiyo ni miaka ngapi? Eh? 20? Sasa ni 24.
Ah.
Yeah?
25.
Eh? Wewe kwama 24.
Ilikuwa
Unajua sisi ni wale tunaona hata kile kadi ya hospitali daktari aliandika. Ile kadi daktari alifanya nini? Sisi tunaweza ona tarehe yake. Muamini Mungu sana.
eh.
Uko na boyfriend yote?
Ah.
Alienda?
Eh.
Alienda wapi? Sina muona mimi ama huyu ni nani?
Ah. Sina.
Oh. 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 Sawa. Nimuondoe huyu.
Sina.
Mimi sijakataa, nauliza niondoe huyu naona.
Eh.
Basi usinililie tena.